Walimwengu wanasema dunia ni kama uwanja wa mpira. Kama tunavyofahamu uwanja wa mpira, kila mtu anacheza kwenye namba yake kuanzia namba 1 mpaka 11. Kwa hiyo na wewe kama upo duniani, hebu tafuta sehemu yako ambayo unaamini kabisa utafiti. Huwezi kufanya kila kitu kwa 100%. Chagua upande ambao unaamini kabisa, mimi kwa upande huu unanifaa. Na ndio maana kuna wasomi, kuna wengine wana vipaji wanacheza mpira, kuna wengine wanaimba, kuna wengine mamodo, kuna wengine ni waandishi tu wa vitabu, wengine wakulima. Kwa hiyo kila mtu amechagua sehemu ambayo yeye anaamini bana, kwa nafasi hii mimi kwenye upande wa dunia nitakuwa naitumikia kwa upande huo. Kwa hiyo nakushauri na wewe kama unaweza au unatambua kabisa inawezekana una kipaji fulani au una kitu fulani unaweza kukifanya kwenye ulimwengu wa leo, hebu kifanye, kwa sababu dunia ni kama uwanja wa mpira na kila mtu anacheza namba yake. Sasa kuna mwanadada ambaye ana trendi sana kwenye mitandao ya kijamii siku hizi za karibuni, anafahamika kwa jina la Sishikiki. Hilo ndo jina lake maarufu sana ambalo tunaweza tukasema jina la kutafutia riziki. Huyu mwanadada watu wengi wamekuwa wakijiuliza, kwani anahusiana na nini huyu hapa kwetu Bongo? Lakini mi nakutaka nikusanue tu bana, huyu mwanadada yeye ni mfanyabiashara kwanza. Yes, ana maduka ya nguo na vitu kama hivyo, lakini pia ni mtu ambaye ameamua kujibrand kupitia mitandao ya kijamii. Leo ukiambua Sishikiki, kama haumfahamu unaweza ukamchukulia poa hivi, lakini kama unamfuatilia basi utakuwa ushatambua tunamzungumzia mdada fulani smart sana, alafu ana miondoko fulani hivi ya mbele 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 yao. Kwanza kuna kauli fulani hivi huwa anazitumia, ni kauli ambazo binafsi ukizisikia unaweza ukamuona kama mtu fulani hivi wa ajabu, au anajisikia au analinga, lakini huo ndo upande wake ambao yeye ameuchagua kuutumia. Miongoni mwa kauli ambazo ameziongea Sishikiki, kwanza alisema kibongobongo hatamani kudeti na msanii kwa sababu wasanii mara nyingi huwa hawana hela, ni watu fulani hivi tu wanakuwa na majina makubwa, lakini mwisho wa siku pesa wanakuwa hawana. Lakini ukiachana na kauli hiyo, kauli nyingine ambayo amewahi kuitoa mwanadada Sishikiki ambayo ilimpeleka sana kwenye mitandao ya kijamii ni pale alipoingia kwenye mgogoro fulani hivi na Gigy Money na kuanza kurushiana maneno, na akasema watu wengi wanamwambia kwamba amefanya surgery, akasema no, hajafanya, lakini ana mpango huo wa kufanya, na kama akishafanya anaweza kutusanua kwamba bana, tayari mimi nishafanya surgery. Lakini miongoni mwa kauli ambazo zimetrendi sana kwa hizi siku mbili ni kusema kwamba matiti yake yamekatiwa bima na mtu ambaye anadate naye. Akasema bana, mpenzi wake ametamani sana matiti yake kiasi kwamba ameweza kuyakatia bima. Sasa unaweza ukajiuliza bana, amekatiwa bima kivipi? Yakiharibika, yakiumia, yakipata ajali, au yamekatiwa bima kiaje? Bana, huyo ndo mwanadada Sishikiki. Oh no, Sishikiki. Yes bana, si unajua tena amesema hivyo kwamba matiti yake ameyakatia bima. Lakini pia kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi au kimewashangaza ni pale aliposema kwamba yeye anapotoka out kwenda lunch au dinner, huwa haangalii kiasi gani anakibeba ili kutoka nacho. Yeye anachota tu pesa kwenye kabati, anatia kwenye mkoba, alafu mbele mbele yao huko ndo atajua kwamba ametoka na kiasi gani bana. Hebu tuambie wewe, kama ukiwa unatoka na kiasi gani mkononi? Huo unabeba shilingi ngapi? Au matumizi yako kwa siku ni shilingi ngapi? Mwenzetu mwanadada Sishikiki yeye bana huwa anachota tu mihela, hapo hafahamu kwamba ni shilingi ngapi ambayo ametoka nayo bana. Ndio maana tukasema dunia ni uwanja wa mpira. Chagua nafasi yako, ni kiasi gani unaweza kuitumia talanta uliokuwa nayo, elimu uliokuwa nayo, au kitu ambacho unaweza kukifanya. Hii ni Masi Media, usisahau kulike, kushare na kusubscribe.